Neema iliyotabiriwa na Torati ya Musa na manabii imedhihirishwa sasa kwa hao waliokuwa mbali na waliokuwa karibu, amani ya Mungu. Kwa Wayahudi ni kikwazo kwao, na kwa Yunani ni upuzi kwao. Hii ni habari njema ya neema iliyodhihirishwa kwetu. Sasa ungana na Apostle Kiarie Freeman anapokuletea habari ya Injili ya neema ya ufunuo wa Kristo kwa mtandao wa Telegram, Facebook na YouTube. Neema hii imedhihirika kwa wote.
Tutasupport huduma huu hapa kwa ajili ya kulipa rent, kwa ajili ya kufanya mambo mengine ya huduma. Kama leo toka juzi tumekuwa na mission ya projector huko hotel shop kusupport huduma kama hiyo ya mission. This is why we are here. Ndio maana utaona project, utaona mission na utaona free will. Free will ni mahali ambapo kama ile ulikuwa unaita fungu la kumi huko, ndio tunaita free will hapa. Hatuiti fungu la kumi hapa, tunaita sadaka ya hiari. Kwa sababu hatutaki ukae kama unalipa Mungu. You cannot pay God. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Unatoa kwa hiari kile ambacho Roho wa Mungu atakuongoza. Na hivyo basi kila mtu amepata envelope.
Mm.
Kila mtu amepata. Kama umepata basi ningependa tunapopiga sifa moja hapa utuje utoe ukiwa unashangilia, si ndio? Kwa hiyo nipe sifa moja hapo. So tutashangilia tukitoa. Na wale ambao mnatazama kwa mtandao, karibuni pia unaweza kutoa zawadi yako hapo kwa hiyo namba ambayo iko chini pale kwa ajili ya kusupport huduma hii ya Kristo. Kwa hivyo naomba technician tupe wimbo wa sifa, tusimame. You give us, you celebrate, si ndio? Na praise and worship mkuja back up kidogo. Yeah. Hapa we don't give kama tunahuzunika. Tunatoa kama tunashangilia. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Tunatoa kama tunashangilia. Tusimame. Piga makofi. Piga makofi namna hii. Piga, piga, piga. Ngai wakwa ni munene, Ngai wakwa ni munene, Ngai wakwa ni munene na Ngai wakwa ni Ngai. Ngai wakwa ni munene, Ngai wakwa ni munene, Ngai wakwa ni munene na Ngai wakwa ni Ngai. Ngai wakwa ni munene, Ngai wakwa ni munene, Ngai wakwa ni munene na Ngai wakwa ni Ngai. Galilaya, Yesu alitembea juu ya maji kwa mkono wa Bwana. Galilaya, Yesu alitembea juu ya maji kwa mkono wa Bwana. Haleluya. Pigia Yesu makofi mazuri. Hivyo hivyo ukiwa umesimama, hivyo hivyo ukiwa umesimama kama hujaketi. Nataka nikufundishe tabia yetu hapa ya wana. Unainua mkono wako hivi unasema I'm born of God.
I'm born of God.
Sema, inua mkono wako sema I'm born of God, created in Christ, born to reign, born to conquer, and I'm a revelation of generation.
I'm born of God, created in Christ, born to reign, born to conquer, and I'm a revelation generation.
Sema mimi ni mzaliwa wa Mungu, mimi ni kiumbe cha Mungu, nimezaliwa kutawala, nimezaliwa kumiliki, na mimi ni mtoto wa ufunuo.
Mimi ni mzaliwa wa Mungu, mimi ni kiumbe cha Mungu, nimezaliwa kutawala, nimezaliwa kumiliki, na mimi ni mtoto wa ufunuo.
Naweza kuketi chini ama kwa kiti chako ikipenda. Mtumishi wa Mungu wa kwanza ameniwekea msingi wa kufundisha, na mtumishi wa pili akakuja akaniwekea msingi wa kufundisha. Kwa hivyo mimi sina mengi ya kufundisha isipokuwa tu kurejelea kile wamefanya nini?
Wamefundishwa.
Wamefundisha, si ndio? Sasa tuko hapa kwa nini leo?
Tuko hapa kwa sababu ya watu wote waliozaliwa na Mungu. Watu wote ambao walioumbwa na Mungu. Here we don't discriminate. Hapa hatuchagui hawa ni walemavu na hawa ni watu wako imara.
Ndio.
Hapa tunadhamini kila mtu kulingana na vile Mungu amemleta duniani. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Kwa hivyo tunakudhamini kama vile tunadhamini mtu aliye na hela, hivyo ndivyo tunakudhamini wewe.
Amen.
Kwa hivyo hapa hatukudhamini kulingana na kiwango cha pesa umebeba. Hapa hatukudhamini kulingana na cheo cha serikali kile uko nacho. Hapa tunakudhamini kama mwana wa Mungu.
Oh yes.
Je, kuna mtu hapa?
Ndio.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Hebu turudi kidogo kwa aya ambayo ndugu yako ametoa, kitabu cha Mathayo 24 mstari wa 35. 36. Asante. Tuache turudi pale. Mimi nataka tu nigongelee misumari. Unajua wakati kitu kinajengwa alafu kuna kugongelea nini? Msumari, si ndio? Unaongezea msumari hapa na pale tukichomoka. Siku ya Jumapili iliyopita tulianza kujifundisha topic inaitwa The Responsibility of a Son in the Kingdom. Na wewe uliyekuja hapa usijiangalie kulingana na udhaifu ulionao.
Oh yes.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Jiangalie kulingana na kile Yesu amekuita mwana. Na hivyo basi kila mtu ambaye ni mwana amepewa majukumu.
Ndio.
Na majukumu tuliyopewa sisi wote ni moja, kuhubiri Injili.
Oh yes.
Lakini sasa kumetokelezea hatari. Hatari imetokelezea moja ni kubwa, ya kwamba siku hizi watu huangaliwa kulingana na kile umekuja nacho, wewe ni nani na una nini utatusaidia nayo. Sasa hapa hatuangalii hivyo, hapa tunakuangalia na macho ya Yesu.
Amen.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Vile Yesu anakuona ndivyo tunakuona.
Oh yes.
Hiyo ndio tofauti. Hebu nisomee kitabu cha Mathayo ambayo mwalimu wangu amefundisha. Umesikia anasema yeye, nimeona tunamuita mwalimu. Mungu ana ni mwalimu wewe.
Ni mwalimu.
Ah, Mungu ana ni mwalimu?
Ni mwalimu.
Si ni mwalimu?
Ndio.
Sasa si hatumuiti hivyo, ni vile alivyo. Sisi ndio hivyo. So, unaona hata ametufundisha mpaka njia ya illustration. Huyo ni mwalimu.
Kabisa.
Kwa hivyo sasa hiyo ni cheo yako. Sijui ni cheo ama ndio zawadi ama ndio kipawa. Tupigie mwalimu wa kwanza makofi mazuri. Tupigie mwalimu wa pili makofi mazuri. Sasa tuko mwalimu wa tatu, alafu mwalimu wa mwisho yeye anakuja kutuelezea kuhusu kuheza ni akina nani, wanafanya nini, na aweze kutupatia kile Mungu atampatia tuongoze. Si ndio? Tutakuwa tumefunga channel, si ndio? Soma.
Nitasoma Mathayo 25:36.
Aha. Ndio.
Nalikuwa uchi mkanivika.
Hapana. Aha. Ndio. Anzia 35. Mimi napenda, unaona unaposoma Biblia unaanza na aya iliyo juu pale inaitwa pretext. Sawa? Sasa kwa nini wanauliza swali? Kwa sababu hiyo ni swali wanauliza. Hebu tusome tuelewe 35. Anzia 34.
Wacha nianze hapo 34.
Ehe.
Kisha mfalme atawaambia wale walioko mkono wake wa kuume, njoni mliobarikiwa na Baba yangu.
Ehe. Ah, njooni mliobarikiwa, si mtakaobarikiwa.
Mliobarikiwa.
Kwa hivyo hatutaenda mbele ya Baba kubarikiwa. Sisi tayari tukiwa hapa duniani tayari tumebarikiwa.
Oh yes.
Nani anakubali amebarikiwa? Kwa hivyo usijiangalie kwa viwango vya vile ulivyo mwili, kama umepungukiwa na kiungo ama umepungukiwa na kitu chochote. Wewe jiangalie vile Mungu anakuita, umeitwa mbarikiwa.
Umebarikiwa.
Kwa hivyo kuwa na kila kiungo cha mwili si kumaanisha umebarikiwa. Hata wewe ambaye ndio ulivyo pia umefanya nini? Umebarikiwa.
Umebarikiwa.
Bwana Yesu asifiwe.
Akawaambia nyinyi mliobarikiwa. Alafu tutaona wamepewa jina la kwanza, wanaitwa nini? Waliobarikiwa. Andika hiyo. Jambo la pili,
Urithini ufalme mliowekewa tayari tangu kuumbwa ulimwengu.
Unajua kuna tofauti ya kuingia ndani ya ufalme na kuurithi. Saa hizi sisi tuliobarikiwa tuko ndani ya ufalme. Sisi ni wana ndani ya ufalme. Lakini kuna mahali itafika turidhishwe.
Oh yes.
Unajua kurithi ni kufanya nini? Ina maana huu ufalme ni wenu na mfanye kazi kama vile mimi mwenyewe nafanya. Endelea. Kwa hivyo hatutaenda kurithi ufalme. Yaani hatuendi kuingia katika ufalme wakati huo. Tunaingia ndani ya ufalme sasa.
Oh yes.
Na ndio tukaanza kujifundisha siku ya Jumapili kuhusu Injili, ambayo mahali Injili ilianzia. Injili ni nini na Injili inafanya kazi gani? So Injili ilianza kuhubiriwa kuhusu ufalme wa Mungu unakuja. Yesu akawa anawahubiria akawaambia ufalme wa Mungu unakuja. Kitabu cha Luka ikakuja akasema ya kwamba ufalme wa Mungu umefika. So wakati aliwaambia ufalme wa Mungu umefika, ndio kitabu cha Yohana 3 akasema ya kwamba basi Nikodemo akaenda usiku akamuuliza, basi hii ufalme tunataka tuupate. Akamwambia hapana, ni lazima uzaliwe mara ya pili ili uweze kufanya nini? Kuingia ndani ya ufalme. So now we are born again. Sisi tumezaliwa ndani ya ufalme. Hatutazamia kwamba tutaenda kupewa ufalme. Tayari sisi ni wana ndani ya ufalme. And therefore every son of God has a responsibility in the Father's house.
Oh yes.
Kila mwana ako na nini? Majukumu ndani ya nyumba ya nani?
Ya Baba.
Ndani ya nyumba ya nani?
Ya Baba.
Ya babake. Wewe kama huyo ni baba, hauwezi kuita mtu baba kama wewe si mwana. Na hii sio ile upuzi na neno na watu ya kwamba baba wa kiroho. Hii si mambo ya baba wa kiroho hapa, sawa? Huyu ni baba Mungu. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Unajua kuna watu wengi ambao wametumia jina baba wakaanza kusema wao ni baba wa kiroho. Hakuna kitu kama baba wa kiroho kwa Biblia. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Amen.
Mnatazama kama mnataka kunipiga mawe.
Ni baba wa imani,
Baba
Anaitwa baba wa imani, sio baba wa nini?
sio wa kiroho,
Wa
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 kiroho.
kiroho.
Najua, acha niwarekebishe kidogo. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Amen.
Baba wa kiroho ni mmoja aliyetuzaa rohoni, ambaye ni nani? Yesu Kristo Bwana wetu. Bwana Yesu asifiwe.
Amina.
Amen.
So hao wengine ambao wanaokufundisha Injili wanaitwa baba wa imani. Hapo nimeeleweka?
Ndio.
Ndio.
Hapo nimeeleweka?
Ndio.
Safi.
So baba wetu wa kiroho ni Mungu, na ndio maana yake sisi ni wanawe. Hata mimi mchungaji, mimi ni mwana, wewe ni mwana.
Oh yes.
Mwana.
Ndani ya ufalme wa Mungu hakuna bishop, hakuna prophet, hakuna nabii, hakuna apostle, hakuna mwinjilisti na hakuna mwalimu. Ndani ya ufalme wa Mungu zote ni wana.
Ni wana. Amen.
Haina vyeo.
Lakini hapa duniani
Leo lazima.
ndio kuna zawadi. Kuna nini? Kuna zawadi zinaitwa gifts of apostle, a gift of a prophet, a gift of an evangelist, a gift of a teacher and a pastor. Those are gifts ambazo zitaishia hapa. Huko mbinguni hakunanga hizo.
Sema title.
Sawa sawa. Katika ufalme wa Mungu hakuna nini?
Title.
Hizo ni katika ufalme wa duniani ndio watu watupe heshima kama vile wanampatia president.
Ndio.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Amen.
Ndio ufanyaji kazi wetu uwe nini? Rais. Na ndio manake akasema akawapea wengine kuitwa apostle, wengine manabii. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Now, songa mbele.
35. Kwa maana nalikuwa na njaa,
Kwa maana nalikuwa na njaa,
mkanipa chakula.
mkanipa chakula. Ina maana hawakupungukiwa, walikuwa na kitu cha kupeana.
Ndio.
Na kutangazia kwamba na uwe na kitu ya kupea mtu. Na kutangazia asubuhi ya leo ya kwamba Mungu akubariki uwe na kitu ya kupeana.
Amen. Oh yes.
Maandiko inasema hawa waliobarikiwa wao hawakuwa watu wa kutafuta vitu, wao walikuwa tayari wana vitu za kupeana.
Oh yes.
Amen.
Kwa mapenzi ya Mungu inahitajika kila mwana ndani ya ufalme awe na kitu ya kupeana.
Mm.
Haijalishi ni nini ulio nayo, pea mtu. Kama uko na unga mbili, gawa nusu, mpatie jirani.
Kitunguu.
Uko na kitu ya kupeana.
Mm.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Unafikiria kwamba utajiri ni kuwa na magari makubwa, kuwa na nyumba kubwa, kuwa na fridge ambayo imejaa kila aina ya matunda, kuwa na nini na sima sijui nini, hiyo ndio utajiri. The smallest thing that you have, share with a brother.
Amen.
Hiyo ndogo uko nayo, you have to share with another person. Endelea.
Kwa maana nalikuwa na njaa mkanipa chakula, nalikuwa na kiu mkaninywesha, nalikuwa mgeni mkanikaribisha, nalikuwa uchi mkanivika, nalikuwa mgonjwa mkaja kunitazama.
Aha. Aha. Ndio. Ndio. Napenda sana wakati mwalimu alikuwa anafundisha hiyo. Akasema nilikuwa na njaa mkaniombea.
Mm-mm.
Eh?
Hapana.
Nilikuwa na njaa mkaniombea.
Ah.
Nilikuwa na uchi mkaniombea. Pokea nguo sasa. Pokea nguo. Pokea.
Hapana.
Nashukuru sana, Bwana akubariki sana.
Amen.
Barikiwe sana. Haleluya. Nilikuwa njaa mkanipatia.
Mm.
Kanisa la leo ni uko na njaa, njoo tukuombee, Mungu atakutendea.
Pokea. Mm.
Afungue mlango.
Alafu basi siku hizi yeye ndiye anakuja awaombee ndio mtendewe.
Ndio.
Unisikize kwa makini.
Ndio.
Lakini yeye akihitaji anawaambia mjiunganishe na dhabihu kwa madhabahu yake.
Mm.
Sawa? Kwa hivyo yeye akitaka kitu haombi Mungu, anakuambia ulete kwa madhabahu.
Leta kwa madhabahu.
Alafu anakuambia Mungu ndiye anakula. Sasa huyu Mungu huwa anakulaje? Pigia Yesu makofi mazuri. So kanisa limekuwa na waporaji. Wamejitengenezea mahali kama hapa wanapaita madhabahu, lakini hiyo madhabahu si ya Mungu, ni yao, ndio vitumbo vyao vinenepe. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Vitumbo vyao vifanye nini?
Nenepe.
Ni uhuni tu.
Ni uhuni ndani ya kanisa. Sikiza, na nitakwambia, na hakuna mtu atakwambia ukweli isipokuwa mimi na mtu mwingine labda. Hapa mbele hii si madhabahu, hii ni mahali pameinuliwa tukanyange ili watu wafupi watuone hapa mbele. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Hapa mbele panaitwa platform. Wewe ndio madhabahu, kwa sababu Mungu anafanya kazi, amefanya makao ndani yako.
Oh yes.
Amen.
Sio kama unanielewa?
Amen.
Eh.
Mungu amefanya makao ndani ya nani?
Ndani yangu
Kwa hivyo mahali Mungu anaishi, hayo ndio nini?
Ndani yangu
madhabahu.
madhabahu iko hapa ndani.
Sasa Mungu anaishi hapa kwa hii simiti, na tukiangalia vizuri ni walevi walijenga hii.
Mm-mm.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Sio mimi nasema, hebu unajua hawa wanaweza nipiga mawe. Nipatie kitabu cha Matendo ya Mitume 7 mstari wa 24. Tupatie hiyo. Bwana Yesu asifiwe. Matendo ya Mitume 17:24. 17:24 na pia 7:34 huwa inaongea hiyo. Aha.
17:24
Ne.
inasema,
Aha.
Mungu aliyefanya ulimwengu na vitu vyote vilivyomo, yeye kwa kuwa ni Bwana wa mbingu na nchi, hakai katika hekalu zilizojengwa kwa mikono.
Aha. Eh. Ndio. Hizi hekalu hizi zilizojengwa na hakai. Kama Biblia ni yako underline, hafanyi nini?
Hakai
Akae hapo
Sasa mnanielewa kweli? Hakai wapi? Zilizojengwa na nini?
na mwanadamu.
kwa mikono.
Hii imejengwa na mikono.
Ndiyo.
Kwa hivyo Mungu anakaa hapa.
Hapana.
Anakaa hapa.
Hapana.
Ndio Yesu akasema ya kwamba mimi madhabahu yangu, hii nyumba yangu nitaibomoa kwa siku ngapi? 3. Kwa sababu madhabahu yake ni wewe. Unapomwamini Kristo, Yesu anafanya makao ndani yako na wewe unakuwa nyumba ya Mungu. Haijalishi una ulemavu, haijalishi hauna ulemavu, haijalishi una pesa ama hauna, lakini wewe umefanyika nyumba
Amen.
ya Mungu.
Ndio.
Lakini hizi zingine zimeinuliwa. Ndio wanakuambia leteni zaka kamili. Leteni nini?
Zaka kamili.
Leo labda utasikia kitu kipya. Ndio maana yake nilikuita nikueleze. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Eh?
Na alafu wanakusomea hiyo aya mara kitatu, wanakuambia leteni zaka kamili. Eh? Ujue nilikwambia you have to take time to read your Bible. Inasema leteni zaka wapi? Kamili wapi? Ghalani. Wapi?
Galani.
Eh?
Galani.
Leteni zaka kamili wapi? Simuongee. Si haya mnaijua eh? Kwa banka ama kwa ghala?
Gala.
Eh?
Kwa gala.
Leteni zaka kamili wapi?
Galani.
Wapi?
Galani.
Ghala ni nini? Unajua nyinyi ni wa vijana wa digital hamjui ghala ni nini.
Store.
Storehouse. Unajua storehouse ni nini? Huko nyumbani ulikuwa unajenga, kama sasa hivi watu wamelima mahindi, kuna watu wanatengeneza ghala.
Lutsaga. Lutsaga.
Unanielewa? Ili siku hiyo mavuno yatavunwa, hayo mavuno inapelekwa kwa nini?
Kwa gala.
Sasa kama nileteni pesa, ikisema leteni pesa kwa bank, kwa sababu pesa inakaa kwa bank. Lakini hii imesema leteni nini? Zaka kamili wapi? Ina maana zaka haikuwa pesa, ilikuwa vyakula.
Galani.
Bwana Yesu asifiwe. Ina maana ilikuwa nini?
Amen. Vyakula.
Lakini kwa sababu hausomi Biblia, hapo kwa ghala hauonangi. Kwa sababu pale mbele umeambiwa nyinyi ni mikora, nyinyi ni wezi. Je, mtu anaweza kumwibia Mungu? Nyinyi mnamwibia Mungu mafungu ya kumi. Mafungu ya kumi nini? Ni pesa. Kulingana na hiyo aya, mafungu ya kumi ilikuwa inapelekwa ghalani. Ina maana ghala ili kazi yake ni vyakula. Sasa ninakuja ni kwa nini Yesu anasema ya kwamba nilikuwa na njaa mkanilisha, kwa sababu ndani ya ghala zenu hakukukosa vyakula vya kupea wale wana haja.
Oh yes.
Bwana Yesu asifiwe. Kwa sababu ghalani mwenu kulikuwa kumewekezwa vyakula vya kutosha, ili mtu aliye na shida akija anapewa.
Amen. Oh yes.
Hiyo ndio ilikuwa idea ya Mungu ya kwamba men and men of God will be a compassionate man to give out other people.
Oh yes. Amen. Hallelujah.
Sasa ndio akasema nilikuwa na njaa mkanilisha, chakula inakaa ghalani, unaingia ghalani unawalisha. Nilikuwa na nguo, nguo pia inakaa, kuna store ya nguo, si ndio? Unawapatia. Lakini kwa sababu that was the original idea of tithing. Ili wajane, wale walio na shida, wageni, mayatima wapate mahali pa kufanya nini? Pa kukula, kwa sababu walikuwa hawana uwezo.
Ndio.
Nani tuko naye? Unajua nikifundisha hii maneno huwa inaleta shida. Nani tuko pamoja? Bwana Yesu asifiwe. Nani ambaye tuko pamoja mpaka hapo? Mimi naambiaga watu ukweli, na ukweli utakuweka huru. Hiyo kweli itakuweka
Huru.
Ndio anasema nyinyi mmebarikiwa. Kwa sababu nyinyi mmebarikiwa kwa sababu ghala zenu hazikosi kitu ya kupeana.
Ndio.
Na ghalani kuna kaa nini? Vyakula, mahindi, maharagwe, mchicha. Mchicha inaweza kaa kwa ghala?
Njugu.
Njugu. Unanielewa? Hizo vitu sio, si ndio? Ndio zinakaa kwa nini?
Kwa gala.
Hivyo basi tunaendelea kujenga hapa, tutaweka ghala za watu ambao wana mahitaji.
Oh yes. Hallelujah.
Hiyo ndio maono yetu. Ili mtu yeyote kiwandani kama amefika mahali hana mahali pa kusaidika, anakuja kanisani.
Oh yes.
Anasema, "Pastor, mimi ni sina unga," namwambia mzee wa kanisa, fungua ghala mpatie.
Amen.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Haleluya.
Amen.
Mwingine anapita anasema, "Pastor, mimi nilikuwa na mahindi lakini sina maharagwe." Ah, fungua ile ghala mpatie. Bwana Yesu asifiwe. Kwa sababu hiyo ndio ilikuwa kazi ya wana.
Amen.
Lakini siku hizi haiko, unapopeleka inaliwa.
Na bitumbu.
Na zaidi ya hapo mkihitaji kitu kingine mnaitishwa tena.
Ndio.
Sawa? Sasa unashangaa ile uliotoa ilienda wapi?
Nana.
Ndio maana naambianga watu unapotoa uliza swali. So you have to be accountable. In this church we are accountable. Unapotoa pesa yako hapa tunakupeanga ripoti tulifanya nini nayo. Sababu haikuwa yetu, ni wewe ulitoa. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Wewe ndio ulifanya nini? Ulitoa.
Nilitoa.
Sitaki nikae hapo sana. Pigia Yesu makofi mazuri. Songa pale.
Msomaji kitabu cha naweka tu misumari, nilisema naweka misumari mahali aya imesomwa.
35 hapo ndio tuko. Tuko 36 sahihi.
Ndio.
Nalikuwa uchi mkanivika, nalikuwa mgonjwa mkaja kunitazama.
Ndio.
Nalikuwa kifungoni mkanijia.
Ndio.
Ndipo wenye haki watakapomjibu.
Wow. Kwa hivyo hawa waliobarikiwa wamepewa jina la pili, wanaitwaje?
Wenye haki.
Pigia Yesu makofi mazuri.
Amen.
Hawa waliobarikiwa, hawezi kuwa umebarikiwa na wewe si mwenye haki.
Ndio.
Lakini watu wengi wanasema wao ni wenye dhambi. Ndio maana yake hawana kitu ya kutoa.
Oh yes.
Wenye dhambi hawana kitu ya kupeana. Wenye dhambi hawana kitu ya kufanya nini?
Ya kutoa.
Ni wenye dhambi.
Wenye dhambi hawana.
Naombea kila mwenye haki awe na kitu ya kupeana.
Oh yes.
Na kuombea kwamba mwenye haki usikose kitu cha kupeana.
Amen.
Upeane mpaka watu waulize ya kwamba huyu mtu anatoanga wapi. Na waje waambie mimi ni Mungu ananipatia, njoo nikuconnect na huyo Mungu. Bwana Yesu asifiwe. Kwa sababu mwenye haki atauliza tulifanyaje hii mambo?
Amen.
Ina maana kumbe kuna wenye haki wanaishi duniani.
Oh yes.
Unajua wewe umenipatia point kubwa sana. Mimi tunaona kupitia hizo area. Kumbe mwenye haki alikuwa ndiye anafanya hii kazi ya kupeana, kwenda kwa hospitali, kwenda kwa
Hiyo ndio mwenye haki.
huyo ni nani anafanya hiyo kazi?
Mwenye haki
Mwenye haki.
Kwa hivyo hiyo ni kazi ya nini?
ya wenye haki.
Kwa hivyo mwenye haki ambao ni mgumu hapeani, anapaswa kuokoka.
Ya wenye haki.
Unajua kuna watu mkangumu.
Hakuna dhambi.
Mtu ni mgumu mpaka yeye mwenyewe anakaa jadi wazee mia. Yaani hata yeye mwenyewe hawezi kujipatia ile pesa kwanza. Mtu mgumu.
Imagine.
Yaani mtu mgumu hivi kwamba wakiwa wawili na ni lunch time, anamwambia mwenzake wacha nisalimie mtu hapa narudi. Kumbe ameenda kukula.
Eh?
Pigia Yesu makofi mazuri. Yaani ni mtu mgumu hivi kwamba hata anapoenda kukula na ametoroka, hawezi kula ashibe, anafinya ile 50. Yaani wewe unatembea kutoka Kilifi mpaka Tezo unasave pesa. Na unatembea unatoka tauni mpaka kiwandani hapa miguu usipande. Pikipiki ni bei ghali sana siku hizi. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Mwenye haki lazima awe mtu ambaye anatoa.
Mm-hmm.
Kwa mwenye haki ni mto unao flow. Anapopatana na mtu anampatia. Wewe uko na shida gani? Mimi sijui ni mimi nikaa na kwa na shida ama ni kila mahali nikienda town mgeni, naona mtu tu amekuja ananiambia, na ni mtu mzuri. Oh, unajua mimi nimefanya hivi, ninaomba unisaidie na fare. Siku nyingine nikauliza Mungu, hawa watu huwa kwani wananingojea nije kwa hizi town zao? Umeenda hivi Nakuru, nimeshuka. Hata ndio ninataka kupiga simu, mtu amekuja. Ninaomba nikuongeleshe, namwambia ongea. Unajua sasa ni stranger, namwambia ongea nikusikilize.
Hiyo ni pesa.
Mimi na ni mtu ambaye unaona ukimwangalia yenyewe hawezi kukaa kudanganya. Nilikuwa nimekuja huku kutafuta mtu fulani lakini nimekwama sijui nini. Ulikuwa ongea haraka, watakaje? Kwa sababu nilikuwa nataka kwenda mahali. Nilikuwa naomba unisaidie na pesa ngapi? Ya kutoka wapi kwenda wapi? Kwa hivyo ni fare unataka? Ya pesa ngapi? Mimi hata ukinilipia tu kutoka hapa mpaka nyumbani sina shida. Nikamuuliza unaenda na gari gani? Si tuko stage. Si unalipa tu. Bwana Yesu asifiwe. Si uko stage.
Mm.
Na si amesema ni fare anataka.
Mm.
Si mnaenda kwa gari tu namalizana na conductor.
Ndio.
Sasa mbona anataka kuwa mgumu ya kwamba unaona ni mwizi? Wewe tumia akili, ambia jirani yako tumia akili. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Amen.
Unamwambia panda hii gari nalipa. Nalipa mwenyewe na unamwambia bye. Anashangaa la. Huyo jamaa alikuwa serious. Kama alikuwa ni ukora, ameona moto kwa sababu imeenda na conductor.
Na imeenda hivyo. Kweli hivyo ndio
Pigia Yesu makofi mazuri. Ni lazima mwenye haki apate kitu kinaitwa discernment. Nimeingia kwa yule. Inaitwa kutambua, kuangalia na kuelewa kwa njia ya Roho. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Sasa huyu mwenye haki amepewa nafasi ya kuhudumia wengine. Now, kwa sababu ya muda, tujiulize, hii kazi yote mwenye haki anafanya, ndani yake kuna injili. Ndani yake kuna nini?
Na Injili. Siku moja Yesu akawa anatoa mfano. Kulikuwa na mfalme alikuwa amepika vyakula. Bwana Yesu asifiwe. Ndio kuna wafalme wazuri.
Amen.
Wamepika nini? Vyakula. Na mfalme yule akasema, nenda ukawaite watu. Akawaalika watu ambao wenye busara. Unajua kuna watu ambao wanaonekana wenye, akawaalika, akawaambia njooni kwa mkutano nimeitana kama mfalme. Kitabu cha Luka 14 ndio nataka tusome. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Nataka tuangalie kitabu hiki kuongezea kile mtumishi ama watumishi wamezungumza, tuongezee kitu pale, kwa sababu mimi ninajua moyo wa Lakuheza utaenda pale. Kwa hiyo ni vizuri niguse pale. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
14 kuanzia mstari wa ngapi? Kabla haujafika mstari huo utaona Yesu alikuwa anajibu maswali. Ilikuwa maswali tofauti tofauti yaliyokuwa yanahitaji kujibiwa ambao walikuwa wameulizwa na hawa watu wanaitwa Mafarisayo. Hebu soma 14 mstari wa kwanza.
Unasema,
Aha.
ikawa alipoingia ndani ya nyumba ya mtu mmoja miongoni mwa wakuu wa Mafarisayo siku ya Sabato ale chakula, walikuwa wakimvizia.
Ndio. Okay.
Na tazama, mbele yake palikuwa na mtu mwenye ugonjwa wa safura.
Aha.
Yesu akajibu akamwambia, wanasheria na Mafarisayo, je, ni halali kuponya siku ya Sabato ama sivyo?
Aha.
Wao wakanyamaza.
Wakanyamaza.
Akamshika, akamponya, akamruhusu aende zake.
Aha. Ilikuwa ni siku ya nini?
Ya Sabato.
Kwa hivyo Yesu alifanya wema mpaka siku ya Sabato. Lakini sio kila mtu anapenda kwa sababu umefanyikiwa na wema. Kulikuwa na watu walikuwa wanaitwa Wafarisayo. Ufarisayo ni klasi ya watu ambao wanasemanga vitu vifanywe na wao wenyewe hawafanyi.
Hawafanyi.
Sawa? Hiyo ndio kazi yao. So watu hawa walikuwa wanaongea sana kuliko matendo. Alafu kaendaje?
Akawaambia, ni nani miongoni mwenu ikiwa ng'ombe wake au punda wake ametumbukia kisimani, asiyemwokoa mara hiyo siku ya Sabato?
Aha.
Nao hawakuweza kujibu maneno haya. Akawaambia mfano wale walioalikwa, alipoona jinsi walivyochagua. Nitarudia hapo. Akawaambia mfano wale walioalikwa, alipoona jinsi walivyochagua viti vya mbele, akisema, ukialikwa na mtu harusini, usiketi katika kiti cha mbele.
Luka sasa mpaka mstari wa 15. Nataka nishikanishe hiyo story.
Basi aliposikia hayo, mmojawapo wa wale walioketi chakulani pamoja naye alimwambia, heri yule atakayekula mkate katika ufalme wa Mungu. Akamwambia, mtu mmoja alifanya karamu kubwa, akaalika watu wengi.
Ndio. Ndio.
Akamtuma mtumwa wake saa ya chakula, awaambie wale walioalikwa, njooni, kwa kuwa vitu vyote vimekwisha kuwekwa tayari.
Ndio. Vitu vyote vimekwisha kuwekwa.
Tayari.
Kama wewe ni msomi unaandika hapo vitu, yani huyu mtu ametengeneza na kila kitu ameweka tayari. Hakuna kitu unapaswa kuja kuongeza. Haupaswi kuleta chumvi, hupaswi kufanya lolote. So kalamu iko tayari, ni wewe uje uketi ufanye nini?
Kule.
Ukuje ufanye nini?
Kule.
Alafu alipomaliza,
Wakaanza wote kutoa udhuru kwa njia moja.
wakaanza kusema mimi unajua nilikuwa na hii. Udhuru moja.
Wa kwanza alimwambia, nimenunua shamba, sharti nikalitazame, tafadhali
Ndio. Nimenunua shamba bwana.